Ingia sehemu ya tatu ya somo letu. Wiki iliyopita nilizungumza kwa habari ya sifa za maono, sifa za maono ya kimungu, sifa za maono ya kimungu. Nikazungumzia sifa namba 1 ambayo ina vipengele vingi, ya kwamba maono ya kimungu siku zote lazima yawe makubwa, sawa, kuliko uwezo anayepewa hayo maono. Maono ya kimungu siku zote lazima yawe makubwa kuliko anayepewa hayo maono. Mungu anaweza akakuita kuwa mfanyabiashara wa mabiashara ya kwenda kimataifa Dubai, wapi, wakati sasa hivi unaweka tu picha status za Kariakoo zile. Umenisikia vizuri? Mungu akakuita kuwa na kanisa ambalo liko dunia nzima kama ABC Global, lakini sasa hivi huko mikoa mitano tu, tena sio kila eneo, tawi moja moja. Hii haimaanishi kwamba haitakuja kuwa global, itakuwa. Ila Mungu akikupa kitu anakupa kitu ambacho kinakuzidi uwezo. Kinakuzidi uwezo. Tunakumbuka nilisema hayo mambo eh? Tukasoma andiko Kutoka 3 mstari wa 3, Kutoka 3 mstari wa 3, ambako maandiko yale ni yanamzungumzia Musa. Musa alisema nitageuka ili nipate kuyaona maono haya makubwa. Nitageuka ili nipate kuyaona maono haya, sema makubwa. Sema maono haya makubwa. Kwa hiyo Mungu hawezi kuletea maono madogo. Unajua kwa nini? Sababu ni nyingi. Moja wapo ni kwa sababu yeye Mungu ni mkubwa kiasi kwamba hata akifikiria vitu vidogo vinakuwa vikubwa kwa mtu. Yaani Mungu ni mkubwa mno kiasi kwamba chochote ambacho kimepita kwenye halmashauri ya akili ya Mungu, hata kama ni kadogo kupita kawaida, kwa mwanadamu ni kakubwa kuliko kawaida, kwa sababu ujinga wa Mungu ni mkubwa kuliko hekima ya mwanadamu. Si kama unaifahamu hilo andiko. Maandiko yanasema upumbavu wa Mungu una nguvu kuliko hekima ya wanadamu. Umesikia maandiko? Kwa hiyo kwa maneno haya ni kwamba chochote ambacho kama kimetoka kwa Mungu kikija kwako lazima kiwe kinakuzidi. Ukiona kitu unakimudu, unakiweza, kiko ndani ya uwezo wako, anza kuwa na mashaka kwamba common sense imefanya kazi. Milango mitano ya fahamu imenifanya nipate cha kufanya. Ila kama ni cha Mungu lazima kikuzidi. Imeeleweka vizuri? Kwa mfano jaribu kufikiri Yesu anaitwa Mwokozi wa ulimwengu. Ni sawa? Na yeye anasema, maandiko yanamuita mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi. Aha. Lakini mwenyewe pia alisema kwa muda wote alioko duniani yeye ni nuru ya ulimwengu. Lakini angalia cha ajabu alichoweza kufanya, aliishia kuwa nuru ya Yerusalemu. Yaani Yesu alichokifanya, aliishia kujulikana kwenye kanchi kamoja ka Uyahudi kale na maeneo jirani, ndo alikoishia. Lakini kwa sababu ni maono ya kimungu, hata baada ya kufa mitume waliendeleza kutokea alipoishia, mpaka ikafika mahali wakikanyaga mahali wanasema wale walioupindua ulimwengu wamefika na huku. Ila aliyepewa hakufanya hata nchi mbili, aliishia nchi moja. Si kama unapata picha? Lakini watu walioyachukua yale maono wakayaelewa, walitembea nayo, wameyasambaza dunia nzima. Hakuna mahali ambako hawajui Kristo. Umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo Mungu akupa maono yote lazima yawe makubwa kuliko uwezo wako. Ukiona unayamudu sio maono ya Mungu, sema tu nina ndoto. Nina ndoto, I have a dream. Kama Martin Luther. You have no vision, you have a dream. Ndoto ni kile chochote ambacho ni kizuri. Nitakuja kuwa na nyumba ya ghorofa na magari matatu ya kutembelea. Hiyo ni ndoto, sio maono. Hiyo na wala Mungu hakatazi kuwaza vitu vizuri. Wala Mungu hawezi kuzuia akasema hiyo hapana. Hapana, chochote ambacho unaweza ukakiingiza kwenye akili yako Mungu amekupa uwezo wa kukipata. Ndio maana mtu anaweza akawaza akamwangalia mdada wa watu amevaa nguo, ila yeye akamvua nguo kwa imani na ataweza kulala naye. Wala usije ukasema Mungu ndiye alimwambia, alimletea hilo wazo. Ni shetani na akili yake mbovu. Kwa hiyo vimeungana, halmashauri ya shetani na ya kwake, wakazalisha kitu na tukio likapatikana. Sasa vipi kuhusu kujenga orofa nzuri, ukawa na mji wako, nitakuwa na eneo la eka 2 liko ndani ya ukuta. Ukifungua geti la kwanza unafika kwa geti la pili, la tatu. Wala usije kufikiri ni anasa, sio anasa, ni uwezo wako wa kuona. Kuna mwingine yeye anaona chumba, sebule na jiko. Na wala sio kosa lake, ndivyo alivyoona, amejitahidi. Kwa sababu ndugu zake wengi wanapanga bado. Kwa hiyo Kwa hiyo Mungu hana shida, yaani chochote unachoweza ukiona utakipata. Kwa hiyo hizo tunaita ndoto. Ndoto ni chochote ambacho ni kizuri, unaona kinakufaa, ukachukua hatua ukiendea, utakipata hata kama Mungu hajakwambia. Umenielewa vizuri? Ila maono sasa lazima yawe makubwa kuliko wewe. Hiyo ndio point yangu. Ndoto zinakuwa ndani kabisa ya malengo yako, unasema kabisa nitafanya kazi miaka 5, nikimaliza miaka 5 nitakuwa nimeshapata mtaji, nitaanza biashara. Hiyo ni wewe, wala hapa hakuna Mungu. Akiweko Mungu anaweza akakupa wazo ya kwamba wakati unafanya kazi, nenda kwenye maduka yote ya nguo, tengeneza nao urafiki, anza kupiga picha nguo zilizoko pale, anzisha online, anza kuwatumia watu. Kuna masuruali mazuri, cadet kali, jeans kali, viatu. Katika kila moja ongeza hela yako. Alafu mhusika akipenda unamwambia uhakika wa delivery upo. Hapo umeshaongeza na 2000 ya delivery. Kwa hiyo huna duka ila unajua duka liliko, ila mwenye duka hajui mteja aliko. Kwa hiyo unakuwa wewe ndio kiunganishi kati ya mteja na mwenye duka. Baada ya muda unauza kuliko mwenye duka. Ila sasa asiyejua, kwa sababu wazo limetoka kwenye akili yake, anasema acha nimalize miaka 5 ya ajira, nikija kuacha nikachukua na ka NSSF kangu na saving napata milioni 10 naanza. Hiyo ni akili yako mtu wa Mungu, wala hapo hakuna Mungu. Hiyo ni nguvu ya ugali. Amen. Ila cha Mungu unaweza ukaanza na jiwe na kombeo alafu ukawa mfalme. Unaanza na kichwa cha Goliath, nchi nzima inaimba habari zako. Daudi ameua makumi elfu. Unaelewa ninachosema? Kuanzia muda huu, hata kama mawazo yatakuwa ni madogo kiasi gani, mradi yametoka kwa Mungu, utaweza kuchukua hatua. Okay. Andiko lingine ilikuwa Yeremia 33:3 ambayo ndio nilivunja vunja kama mnakumbuka. Yeremia 33:3 inasema, niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Naomba ukumbuke maneno haya ya msingi kwenye hilo andiko, nitakuonyesha. Maana yake umeonyeshwa na Mungu. Umeona ulichoonyeshwa na Mungu. Ulichoonyeshwa na Mungu ndio kinaitwa maono. Kwa hiyo hilo neno linaongelea maono, sio maombi. Kama Yeremia tulivyozoea kusema ni Bwana Mungu asema, niite, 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 nami nitaitika. Nitakuonyesha mambo magumu. Hapo natumia kwenye maombi. Ili naongelea maono, aliongelei maombi. Kuna maombi ambayo ni mambo magumu na mazito usiyoyajua. Wapi? Wewe maombi niombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni mtafunguliwa. Hii ni vision, anaongelea vision, anaongelea maono. That's the vision analysis. Anaongelea maono ya kimungu yakoje. Chochote anachokuonyesha Mungu, kama ni Mungu kweli, lazima kiwe kikubwa kuliko wewe, makubwa. Cha pili, lazima yawe magumu kuliko uwezo wako. Ila ndani yako unaona kabisa na kimudu, ndani naweza nikafanya kikatokea, ingawa kwa kweli nikiangalia nje ni kama sitakuaje, lakini ukichukua hatua ghafla unaanza kushangaa njia inafanyaje, inaonekana, nuru inatokea gizani. Sema amen. Halafu usiyoyajua unakuwa unajua kwa sehemu, lakini unahitaji details zingine ukusanye kwa Mungu, kwa watu walio wenye uzoefu na kadhalika, ndio utengeneze kitu kikamilike. Usiyoyajua unajua kwa sehemu. Imeeleweka vizuri? Huko sitarudia, nishasema wiki iliyopita, kwa hiyo naomba niendelee. Nikaeleza, nilishia kwa Musa ya kwamba nilishia kwenye lengo la Mungu kukupa nani? Kukupa maono makubwa kuliko uwezo wako, au nilishia kwenye usiyoyajua tu?
Ulishia kwenye usiyoyajua.
Haya, tuendelee sasa. Kwenye usiyoyajua kulikuwa na mfano wa Musa. Mungu alimpa Musa maono Kutoka 3:3, maono makubwa, lakini akumwambia yatatimiaje. Kulikuwa na maswali ambayo Musa anapaswa kuyauliza. Kwa mfano, maono aliyopewa Musa alikuwa anasema, ninakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Yaani Mungu amemtuma, anakwambia nakutuma sasa. Sometimes Mungu anaweza kukupa maono, kumbe anapaswa kutimia miaka 10 ijayo, lakini akakusababisha ukakurupuka sasa hivi. Kwa mfano, kuna watu wengi ambao wameacha shule, anasema nasikia wito, nisipohubiri nakufa. Huwezi kufa. Mungu hawezi kuua kwa sababu hujahubiri. Wewe hafanyi hivyo. Kwa sababu wewe sio mhubiri peke yako duniani. Wewe hakuna Mungu akuwa eti hujahubiri, hayupo. Au huyu wazizi au wewe usiyekataa kuhubiri.
Hakuna. Lakini kuna wakati unaweza kusikia wito kabisa, niache, naacha kazi. Ni kama nikulala nje, nitalala nje. Nikahubiri mimi. Ukishakwenda kama miezi 6 unagundua uliharakisha. Kielele kinaisha. Kuna watu wameacha shule, yuko mwaka wa pili chuo akaacha. Anasikia wito. Sasa hivi yuko wapi? Anapiga kinanda kanisani. Ila wakati anatoka alikuwa anaona atakwenda kwa Billy Graham muda sio mrefu. Akikosea hesabu umeliwa kichwa. Na marafiki zangu tulikuwa tunasoma nao DIT, walisoma tu diploma, walipoona mimi nimetoka zangu nimeingia, wakasema na sisi tunasikia wito. We sasa hivi hata kanisa kamoja kanakuwa kagumu, washirika wapo wanakuambia washirika unawapataje? Tuambie pastor, unafanyaje? Tueleze unapataje hela? Yeah. Sasa hivi ndo wanakuja kusikia tuition. Wakati ule walikuwa wananizidi kuomba, walikuwa wanaomba masaa 10, mimi naomba 6. Wananizidi. Hawataki kuwekeza kwenye knowledge. Wanabidii katika Mungu ila si katika maarifa. Sasa hii maarifa yanawatoza kodi. Yaani bidii ipo, nia ni nzuri. Anaomba, akifika kwa pepo anasema pepo anajua huyu mtu ana energy ya masaa 10, atakaa. Wewe pepo gani anataka matatizo? Pepo ambaye wewe umehangaika naye saa zima akifa out. Kwisha. Watu wakatoka na hizo gifts bila kujua kwamba huduma ni marathon. Huduma sio mita 100. Sekunde 9 nimefika. Wewe huduma ni hivi. Stamina. Mdogo mdogo. Alafu unanielewa ninachosema hapa, najibu maswali yako. Yaani sio kama mjinga ukafikiri wewe ndio umetumwa kuokoa ulimwengu. Wewe sio Yesu. Yaani huduma ni mwendo huu. Wale waliweza hivi unawakuta unawapita njiani mdogo mdogo, tulikuwa wote. Stamina kwa mfano kwenye huduma inajengwa na vitu vichache, inajengwa na ushirika wako mwingi na Mungu, halafu na maarifa basi. Ushirika na Mungu plus maarifa basi. Ukijua sana una advantage kuliko anayeomba sana, kuliko anayefunga sana. Watu zamani wakati nakuwa, watu walikuwa wanakuambia ili Mungu akutumie kufanya miujiza. Mimi nilifunga siku 40 wakati mgongo umeshikana na tumbo. Nikifanya hivi nikilala unaweza ukamwaga maji yakatuama. Ndipo Bwana akasema sasa nakupaka mafuta. Nikiwaza Mungu wangu mimi tatu zenyewe nazimalizaga kwa shida. Mungu atanitumiaga lini? Unaleta mchezo na wazee walioitwa zamani. Walikuwa wanaitwa. Wewe ukiwaza wewe sasa hapa hiyo energy una huo msuli una saba zenyewe kavu, ukija ukifika siku ya tano unafungua mwenyewe. Wewe alafu mwenzako anakuambia 14 hizi nimepiga nyingi. 14 hizi ya kawaida, 14. 14 kavu kawaida. Unaweza kufikiri wewe hujaitwa umevamia fani za watu. Kwa hiyo nataka unisikie, huduma inahitaji skill. Maandiko yanasema have you seen a man who is skilled in his work? Umemwona mtu ambaye ana bidii katika kazi zake. Ile sio bidii, ile neno ni ujuzi, anayejua. Kwa hiyo unagundua kuna vitu vingine vishalipiwa, kuna gharama zishalipiwa na mababa wa kiroho. Ukijiweka tu na baadaye ya kuhangaika kuchimba barabara kutoka hapa hadi Mwanza, unatembea kwenye rami yake. Ukiwa na baba wa kiroho na ni mwaminifu kwake na kweli Mungu anajua utanii ujaja kwa ajili ya advantage. Au unaanza kushangaa manehema yanatembea tu mzee, unatembelea nyota ya mwenzako. Kwa sababu kama wao walishachonga barabara, kwa nini urudi wakati barabara ya ukoo ipo? Unaelewa eh? Wewe unataka kama ni Bwana tutamtafutaga tu wote. Wala usijali, utakuwa effective. Yaani utarudi tena kwenye rekodi za Mzee Krora baada ya kuanzia Mzee Krora alipoishia kwenda juu. Kiburi chako cha kujifanya unataka na wewe uinvent kitu. Unanisikia vizuri? Aha. Alright. So, kama huduma imekujaje saa ngapi hapa ndani? Nilikuwa namzungumzia Musa. Tutoke huko. Angalia Mungu amemwambia Musa aende sasa. Hiyo ndio kwa kufafanua neno sasa. Maono yote ya kimungu yakija yanakuwa na sasa ndani yake. Sasa.
Sasa yani usipokuwa makini, usipopata guidance, unaweza ukafikiri umechelewa. Kijana wangu mmoja alinichekesha akasema, baba, nina jambo nataka nifanye. Jambo gani? Nataka nioe. Lini? Mwaka kesho. Sioni ikivuka hapo. Nikamwambia ili uoe kama uko unataka kuenjoy ndoa na kuenjoy huduma. Kwa sasa tumia muda kumaliza vizuri training yako unayofanya, alafu ujipe mwaka mzima wa ku exercise huduma kwenye vitendo, ili uwe unajua kabisa huduma inaweza ikanitunza au la, kabla ya kuleta mtoto wa watu aingie kwenye majanga yako. Kwa sababu wewe yani mke anapokuja anakuja kuwa msaidizi, anakusaidia kwenye nini ambacho hakijulikani. Kwa hiyo sasa, na kama aangalie, je, ninaweza nikahatarisha maisha yangu yote yaliyobakia duniani na huyu kichaa? Lazima iwe hivyo. Mimi mke wangu nilikuwa na kazi zangu Jetrumo na chumba na sebule, nakaa na Sam na Ricky. Hawa nilikuwa nakaa nao 2013. Alikuwa anakuja anakuta na kachumba na sebule, hawezi kujua matatizo ya chumbani. Chumbani kulikuwa na kagodoro ka chini kamoja. Sebuleni na mkeka. Akija anafika pale, mama mjomba, walikuwa wanamuitaga mama mjomba. Hawa wawili hawa makameramani hawa. Mama mjomba, anakaa pale chini. Sema sasa ananiona leo niko Royola, kesho niko Azania, kesho niko wapi? Yaani nafanya kitu kinachoonekana. Leo niko DIT, kesho niko sijui Muhimbili, Tafesi Muhimbili, kesho niko USCF amenialika kwenye Bible study. Kwa hiyo nina kazi nafanya. Kwa hiyo wakati anahatarisha maisha yake ya Oysterbay dakika 5 kutoka baharini kuja kuolewa na huyu Kabwela, alikuwa anaona kabisa kuna sehemu anataka kwenda. Umeelewa eh? Sasa wewe uko hapo unaishi kwa imani, yote yawezekana. Kwa wewe nani mwewe wewe, yani wewe binti atakuwa ameshindikana, amekosa mme, kama akufie. Ila binti yeyote mwenye akili zake hawezi kupoteza maisha yake yote duniani na mwanaume ambaye ana kinachoeleweka. Yaani nikamwambia kijana, nikamwambia kama ukilazimisha mimi sitakubali, utafungia hapa ndo. Kama nenda kaoe huko unakotaka, si utakuwa naye huko. Si ataitwa mke wako, na mimi mwenyewe nitakuwa nasema ni mke wako. Ila kwa hapa sikufungishi. Haiwezekani nicheze kamari. Mimi nimekuwa kwenye huduma kabla yako miaka mingapi yote nafanya kazi ya Mungu, najua. Unafikiri tunaishi kwa imani tu hapa na maombi kwamba tunafunga macho, baba nyama zidondoke tu, zimedondoka. Tumefanya kazi kiasi kwamba mtu mwingine anaona hatia kula nyama alafu mimi nisile nyama. Wewe ndio maana nakula nyama. Kwa hiyo naona paswa ufanye kazi mpaka ifike mahali ambapo mtu mwingine anasema siwezi kula, yeye asile. Na wala huhitaji kutumia hata nguvu. Sasa kama una kitu unachofanya cha kueleweka afu nataka kuja. Sasa yani mimi kwa namna ninavyojiona kwa umri niliona, eti mwingine akaniuliza, wewe ulioa ukiwa na miaka mingapi? Nikasema 27. Sasa unaona baba mimi na 28. Sasa sio age, nilikuwa machua. Mimi nilikuwa naweza kuanzisha kanisa kabisa, kanisa jipya ugenini, mahali ambako halijawahi kuwepo duniani. Kwa hiyo watu wanasema hizi imani mpya hizi, manabii wa uongo hao waliotabiriwa. Mimi nimeitwa nabii wa uongo je. Hawa hizi huduma changa hizi, hawa watu wa Nigeria hawa. Hawa Nigeria huyu jamaa Nigeria huyu. Huyu anakwendaga Nigeria. Kwani mimi wewe. Alafu wewe uje uniambie wewe uweze. Mimi nilikuwa na uwezo wa kutukanwa, badala ya kutukanwa ukinitukana naamini Bwana ameniita. Wewe una uwezo ukitukana unaacha. Mimi watu walifunga ili niondoke kama sababu ya kwanza ABC ilianza kama matokeo ya vita. Watu kanisa fulani maarufu pale mjini kubwa walisema huyu mchungaji tangu amekuja hapa washirika wanakwenda kwake. Kwa hiyo tunafunga tatu kavu, Mungu amuondoe hapa mjini. Nilipopata taarifa ya kufunga tatu kavu, ikawa ndio ushahidi kwamba Mungu ameniita kwa ajili ya ule mji. Wewe unaweza. Hapo na miaka 27 ungekuwa ni wewe, kwani mji ni huu tu, nahamia Mwanza. Huduma sio kitu kidogo kama unavyofikiri kwamba ni kutoa pepo tu. Toka nje. Nimepona. Hayo hizo ni mbona hizo ni show. Hizo tunaita show, kuhubiri. Ndio si unasoma notes. Unaweza ukaenda ukatafuta za Bill Gates ukahubiria, za Mark Zuckerberg ukahubiria. Ukatafuta za Billy Graham, za Mwakasege ukapiga, ukapaste. Kwa shida iko wapi? Si dakika tatu tu hapo watu wanafungua Biblia au tunakuja kwenye kusustain. Hapo ndo ambako watu wengi hawajui sasa.
Niko wapi tena Bwana Musa? Niko kwa Musa. Niko kwa Musa hapo. Huyo Musa naye naona nataka aning'ang'anie. Sasa. Ninakutuma sasa. Kwa hiyo nilikuwa nataka ujue sasa ya Mungu sio lazima iwe sasa. Kuna sasa ya Mungu ambayo inakuwa ni sasa hivi kweli. Lakini kuna sasa ya Mungu ambayo inamaanisha majira haya au msimu huu, au hiyo sasa inawakilisha miaka 4 mfululizo, kwamba kuna miwili ya training, kuna mmoja wa kuanza kidogo kidogo na wa pili wake ambao ndio utakuwa wa 4, ndio biashara itaboom, kila mmoja atajua kwamba ulikuwepo. Sasa ya Mungu sio sasa, sio sasa kama sasa. Umenielewa vizuri? Kwa sababu changamoto ya Mungu, kwa Mungu hakuna usiku wala mchana. Kwa sababu kinasababisha msiku, kinasababisha mabadiliko ya majira na nyakati ni usiku na nini? Mwezi utawale, jua litawale mchana, mwezi utawale usiku. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya ngapi? Kwa hiyo kwa Mungu hakuna muda. Yaani Mungu anaishi nje ya muda. Kwa hiyo Mungu akiongea sasa usikurupuke, kwa sababu aongelei huko kwenu huko uraiani. Aongelei huko kwenye jua na mwezi, anaongelea huko kwenye umilele. Sasa anaweza akasema sasa ikawa inamaanisha kwamba ni pia ndo sasa ya muda wa huko. Lakini anaweza akasema sasa ikawa inamaanisha miaka 5. Kipindi kinaitwa miaka 5, yaani miaka 5 inaitwa sasa. Umenisikia vizuri? Au miaka 10 inaitwa sasa. Kwa hiyo Mungu alichotaka alitaka ukubali tu kwamba okay, ndio nilichoitiwa. Okay, sasa cha kufanya nianze kujiandaa, nianze kujiboresha, nianze kujitengeneza, nianze kuishi kama mtu ambaye atakuja kuishi aina hii ya maono. Basi ndio maana tayari wapo umeanza. Watu wengi wanafikiri kwamba maono kwa Mungu yanahesabiwa unapoanza kufanya. No, kwa Mungu yanahesabiwa unapoanza kujiandaa. Nitafutie andiko moja liko kwenye Luka linasema, namtuma yule aliyeyajua mapenzi ya Bwana wake, wala kujiandaa wala hakufanya.
Sura ya 12 mstari wa 47.
Hebu tufungue hapo hapo, ndio 12:47 Luka. Naomba kila mmoja afungue Biblia. Mungu anaweza akakuonesha maono sasa, au akakupa kitu cha kufanya sasa. Unapogundua kwamba hiki ni sehemu ya maisha yangu, yaani maisha yangu yatakuja kuwa hiki. Hatua ya kwanza sio kwanza. Hatua ya kwanza ni kuanza kujiandaa. Ni kujenga uwezo. Ni kujenga uwezo, kujiandaa, kujitengeneza, usikurupuke. Yaani unaweza kusikia kabisa, unasikia Tabora imeiva moyoni, Tabora, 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 Tabora. Kwa mfano mimi nikisikia hivyo nakwenda, mimi nakwenda kwa sababu tayari nina msuli. Nikienda nikafeli nafunga kwa sababu na sehemu ya kuhubiri nyingine. Sina hubiri hapa ABC Dar es Salaam. Ila wewe kurupuka sasa. Utakula nyama za kwako. Tofauti yangu na wewe ni kwamba mimi nikienda Morogoro paka nisumbua kama palinisumbua, mchungaji namhamishia Dodoma na kuwa mchungaji msaidizi. Umeona sasa? Sina cha kupoteza, ila wewe jaribu sasa. Utaanza kuita watu Freemason, mbona wao itakuwa sio huduma zao sio za kweli. Kwa nini mimi nateseka? Ilikuwa ni sasa, ila sio sasa hivi. Umefika? Luka 12:40 na ngapi? Inasemaje?
Aliyejua mapenzi ya Bwana wake.
Sasa hii mapenzi ya Bwana wake ni kile ambacho Mungu anataka ufanye. Kwa maana hilo neno mapenzi ya Bwana wake, ambacho Bwana wangu anataka nikifanye. Kwa hiyo ndo maono yako hayo, ndo picha ya kitu ambacho Mungu anataka ufanye. Ukijua ni jambo moja. Umeelewa? Ukijua sio unaanza, unapaswa kujijenga wakati unaendelea kuulizia muda vizuri. Je, Mungu huo muda wa huko wa kwako? Kuna muda, kuna namna mbili za muda rohoni. Kuna Kronos na kuna nini? Kairos. Kuna Kairos na kuna Kronos. Kronos ndio muda wa huko wa kibinadamu, muda wa saa, mwezi wa kwanza 2021. Rohoni nako kuna muda wake, kuna mwezi wa kwanza wa rohoni. Kwa hiyo ukikosea muda unaweza neno ni sahihi lakini sio muda huo. Basi mateso utakayopata utawasimulia watu. Hivi unajua kuna watu ambao walianza makanisa miaka 10 iliyopita, alafu sasa hivi ndio kanisa limeanza kukua. Anasema, wewe huduma bwana. Huduma haiwezi kuwa kama uyoga. Uanze mwaka huu uwe na washiriki 1000. Hakuna kitu kama hicho duniani. Huduma hapa tumekuja kufika 1000 baada ya miaka 15. Kumbe alipaswa, Mungu alikusudia aende kukaa kwa mchungaji mwingine miaka 5, Akitoka hapa akawe mwinjilisti miaka 4, 9, alafu ule uzoefu wote anataka kuja kuupata sasa ndo aje aanze kanisa miaka 10, mwaka wa 12. Alafu ndani ya miaka 3 kanisa litakuwa na watu 1000, kwa sababu ameshaona madhara ya kuwa mwinjilisti kanisani. Kwa pale unalipua watu na washokea, mkitaka ondokeni, Bwana ataleta wengine, na ubiri tena, mkiondoka leo kesho na ubiri wengine anakuja. Watu wanaondoka, wanaondoka, wanaondoka. Anagundua oh, hii sio yenyewe. Hii alipaswa ifanyie mazoezi huko nje kabla hajaja kuifanyia kanisani kwake. Umenielewa vizuri? Sasa yeye akataka kufanyia huko, kwa anashangaa kuna watu wanawafukuza, sasa yameondoka mapagani yasiyompenda Mungu. Alafu cha ajabu yakienda kule yanashika moto, yanaimarika na yanakuwa machungaji. Huko kwako nilikuwa ni pagani. Unagundua sio kweli. Ulikuwa mchungaji kabla hujawa mchungaji, kabla muda hujafika. Kwa hiyo yani hiyo ni kanuni, ni sawa na uchukue maji ya kwenye ndoo yanamwagwa kwenye, sasa una kikombe. Kila maji ambayo yanazidi kikombe lazima yafanyeje? Yaani kufika kwenye kikombe yanafanyaje? Yanafika, yani yanafika. Ila sasa hayatakaa, lazima yaende. Una maintain kikombe chako. Tuendelee kidogo. Haya, twende kwenye haya maono ya Musa yanajitosheleza jamani. Nafikiri natosha. Hiyo ndio point nilitaka niweke hapo ya kwamba sasa ya Mungu sio sasa ya mwanadamu. Sio lazima Mungu akisema sasa hivi nakutuma. Yaani lazima sasa. Inaweza ikawa ni sasa, yani maana yake kuanzia leo nimekutambua rasmi kwamba nimekuitia hiki. Mbingu zinakujua kama mtu ambaye atakuwa mwinjilisti wa dunia nzima. Mbingu zinakujua kama mwalimu wa viwango vya juu atakayefanya kama Mwakasege ndani ya miaka 5 tu. Atakuwa ameshakuwa na uzito na sauti, akiitisha mkutano wanamfuata watu kwa wingi kama mwalimu Mwakasege baada ya miaka 32. Mimi nakupa kwa ufupi. Atoka na kelele chake anasema Bwana ameniambia nimechukua kijiti cha Mwakasege. Mimi ndo Mwakasege wa kizazi hiki. Watu wanasema ana kiburi hawaje. Unasema nafikiri nilisikia vibaya. Shetani naye Bwana na maono yake. Shetani aliwahi kunikosesha. Kumbe sio shetani, ni Bwana alitaka utulie. Ustadi maisha ya Mwakasege. Utumie mwaka mzima kujifunza kuhusu Mwakasege. Yaani topic iliyoko mezani Mwakasege Christopher. Miaka 32 ya huduma. Mambo yapi yalimuinua hadi watu wakamuelewa ili wewe uyastadi uyafanye kwa maisha yako. Wewe una ila yasome. Ilikuwa ndio shule yenyewe. Labda usiwe na udini, uwe na msuri mkubwa, uwe na moyo mkubwa, unasikia kabisa kielele cha kuongea lakini ufanye nini? Uongee, unajikaza. Kwa mfano Mwakasege huwezi kujua ni Simba au Yanga, labda watoto wake. Huwezi kujua ni CCM au Chadema, huwezi kujua. Huwezi kujua amekasirika jambo fulani ameunga mkono au aliungi mkono. Huwezi kujua. Sasa wewe Mungu kumbe amekuita ndio, lakini anataka ujifunze shule ya Mwakasege. Yaani uanze kumnywa, ugundue maisha yake, tabia yake, ziwe tabia zako. Ili yale ambayo yeye labda alikuja Mungu baada ya miaka 5 ya huduma Mungu akamwambia hiki kinakosa, wewe unakikosoa ndani ya siku 2 za kujifunza. Kwa hiyo unahitaji miaka 5. Kwa ukija kwanza unakuwa na perfection. Sema tena sasa. Twende kwenye lengo la Mungu kupa maono makubwa kuliko uwezo wako. Kwa nini Mungu anawapa watu maono makubwa kuliko uwezo wao? Kwa nini Mungu anawapa watu maono makubwa kuliko uwezo? Kwani hamjasoma Biblia mkamuona nani kijana mmoja anaitwa Yeremia? Alipopewa maono yale aliyopewa na Mungu alisema mimi ni mdogo, siwezi hata kusema, siwezi, ulichonipa ni kikubwa kuliko uwezo wangu. Mungu akamwambia wala usitumie nguvu, utasema nitakachokuambia, utakwenda nitakapokuambia uende. Si sawa? Na usiwaogope kwa maana niko pamoja nawe nipate kufanyaje? Kukuokoa. Si mnakumbuka hizo habari? Kwa hiyo maono yote ya Mungu siku zote yanakuwa na mzidi mbebaji. Haya, twende kwenye moja. Lengo la kwanza la Mungu kupa maono makubwa. Moja ni kuondolea kiburi na kukunyenyekeza.
Kuondolea kiburi na kunyenyekeza. Kukuondolea kiburi na kunyenyekeza. Kukuondolea kiburi na kunyenyekeza.